Hatua aliyofikia Billy ni mbaya sana.
Billy
Ndio.
kafanya nini tena?
Yaani sister, tusipoangalia tunaweza tukampoteza au akaenda kuwa chizi.
Billy
Billy sasa hivi sio wa kunisikiliza, sio wa kuniheshimu kama kaka yake kwa kile kibinti chake alichokipata.
mahusiano mwanafunzi?
Inaniuma sana sister. Billy kaingia kwenye mahusiano na angali anajua anasoma na angali anajua kwamba anatakiwa afikie wapi. Lakini kinachoniuma zaidi, anashindwa kutambua mimi kaka yake kiasi gani namfaitia, kiasi gani napambana kwa ajili yake. Hata wewe unatambua wazazi wetu walikuwa wanatuelekeza nini, lakini ni amebadilika.
Mbona tumeongea naye sana?
Sister, umjui tu Billy. Billy anachosha. Kwa kweli nimechoka.
Sasa tunafanyaje?
Yaani mimi ninachokuambia tu sister, usishangae mimi Billy nimemrudisha hapa au karudi.
Usifike huko bwana,
Tunapoelekea nitamfukuza kwa sababu nimkanye mara ngapi sasa?
mkanye tu.
Siwezi kuwa na mtu ambaye namuelekeza kama kaka, namuelekeza pita hivi, imradi njia sahihi, anielewe.
Kutenganisha.
Mm.
Kwa sababu zaidi ninavyokupenda sidhani kama kuna kitu kinaweza kikatutenganisha mimi na tukaachana.
Hata mimi niko hivyo hivyo kama wewe tu, yaani sifikiri kama kuna kitu kingine ambacho mimi na wewe kitakitutenganisha.
Lakini huwezi ukanipenda kama mimi ninavyokupenda.
Wewe hujui tu mimi ninavyokupenda kikweli, hujui
Sio kweli, mimi nakupenda zaidi.
kweli mimi nakupenda wewe zaidi yako kweli. Sina usemi ndugu yangu, yaani leo nina furaha sana.
Juzi unajua umenikalisha sana, nimesubiri muda mrefu hujatokea.
Hamna, wewe hujui tu, juzi nilikuwa na dharura nikashindwa kutoka.
Dharura kwangu mimi mbona sina dharura kwako?
Hamna, si ilikuwa tu ghafla nikashindwa kutoka kweli mpenzi wangu.
Au kwa sababu mimi ndo nakupenda sana.
Hapana, najua unanipenda kweli.
Kakaangu. Shikamoo.
Baba vipi?
Fresh.
Mbona mpaka saa hizi hapa?
Tunatoka tusheni ingia mtaani.
Hivi ni mara ngapi nikwambie kwamba ukishatoka kwenye masomo yako unatakiwa uwahi nyumbani kwa ajili ya kufanya kazi zingine kama mwanaume?
Sasa ndio tumetoka tusheni ingia mtaani bro au?
Hivi unajua kitu gani ambacho wazazi wetu walikuwa wanatuambia kila siku? Unatakiwa ujitambue. Haya, tuondoke. Twende.
Shadia.
Niambie Bi.
Mambo.
Poa mzima.
Kama kawaida.
Kama kaa
Penda kuenda na muda tu shoga yako kwa.
kuna sehemu yupo.
Wapi tena?
Hapo hivi. Sema anakuja sasa hivi.
Yule naye mambo mengi yule.
Achelewe anakuja.
Unajua shoga yako nampenda sana.
Naelewa kama unampenda.
Ya, nampenda sema namuona kama niamini hivi. Yani simuelewi yani. Sio ila ninachoamini mimi nampenda basi, atakaa tu kwenye mstari.
Sema unajua Azia.
Najua Azia ananipenda. Si ndio unachotaka kusema hicho? Ya.
Alafu unaelewa kama tukitoka shule kuna sehemu ana.
Mtu wewe.
Tondokeni.
Wapi tena? Yaani wewe mambo mengi. Yaani lazima tuna sehemu ya kupitia.
Hamna, nilipitia tu class moja.
Ndio.
Kwani shuleni wanakudai?
Eh, wanadai sana.
Basi nitajitahidi leo jioni au kesho asubuhi naweza nikakutumia kwenye simu. Simu sawa.
Sawa.
Na kingine ukishafika home naomba nicheki kwenye simu. Umeelewa?
Sawa.
Tumeelewana? Ah, basi wewe wahi nyumbani.
Haya, acha niende.
Ah, poa.
Yule nani?
Kakaangu.
Kaka na unasema vile?
Eh, kakaangu kwani uniamini? Kakaangu bwana ndo.
Kaka yule. Vipi bwana?
Tena namtania sana.
Kwa hiyo kisi.
Kwa nini kaka bwana?
Poa basi. Hapo.
Mbona umenikalisha sana?
Amna, ndo saizi tunatoka darasani.
Sasa hivi wakati muda wenu unaujua.
Ah, leo tumechelewa tu kidogo kwa kuna vitu tunamalizia.
Oh. Maana umenikalisha hapa kama kengele ya kanisa. Okay, na yule kijana ni nani?
Ah, yule ni naye anasoma shuleni kwetu.
Oh. Mnasoma naye.
Ndio.
Okay, tunaweza tukaenda.
Sababu fresh yenyewe unakunywa mwenyewe.
Sasa uliniambia nikupe.
Kwa hiyo mimi mpaka nikuombe.
Basi achukua.
Kwa hiyo wewe unaonekana mchoyo mchoyo mpaka nikuombe. Au unataka hadi kisi nikuombe nini? Ah, sitaki tena fresh, nataka nikukisi.
Hamna.
Ya nikukisi.
Nilijua. Nilijua tu saizi upo na kimalaya chako ambacho kinakufanya unashindwa kufa.
Eh, kaka mimi sio malaya.
Bro, usoma haya bwana.
Oh, asikia wewe. We kama usingekuwa malaya, basi usingekuwa unampotezea mdogo wangu muda wa kusoma na muda wa kufanya mambo yake.
Kwanza nikuulize wewe una mahusiano?
Oh, asikia wewe. Mimi siwezi kuwa na mahusiano ya kijingajinga ambayo hayana kichwa wala miguu. Dogo. Unajua, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kama sikupendi mdogo wangu. Ila napokuelekeza misingi naomba unanielewa. Hawa sio wanawake, unajua kabisa wanawake sio watu wazuri. Huyu anakufikisha wapi? Huyu atakupeleka wapi wewe?
Mimi bro unazingua, unanipotezea.
Sikia, nyamaza ujue, yani sikia, nyamaza. Wewe unajua fika kitu gani ambacho wazazi kila siku walikuwa wanatuambia. Na unajua mimi nimeachia jukumu gani mimi pamoja na dada yako kukulea wewe ili ufike mazingira mazuri. Leo inaingia kwenye mapenzi hivi, unajua kinachokuja kutokea mbele? Unajua kakako una fight kiasi gani na unajua napambana kiasi gani ili mdogo wangu usome na ufikie lengo. Unaingia kwenye mapenzi. Oya dogo. Oya nawe sikia, jikatae bwana. Toka. Oya sikia. Sikia nakwambia. Oya kama utonielewa aisenda kutimua.
Yaani ni bora ukatafute maisha yako. Umekuwa yani mpaka unanionyesha hivi wewe umeshakuwa. Takutimua ukatafute maisha yako ambayo unajua wewe mwenyewe unaweza kuishi. Mimi na struggle, unajua nahangaika kiasi gani wewe? Napambana kama mwanaume mradi mdogo wangu usome uishi. Hii ni kwa faida yako, sio kwa faida yangu mimi.
Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Fresh. Najua unamfahamu vizuri Razia.
Ndio namfahamu.
Ah, ni nani kwako?
Rafiki yangu.
Oh, rafiki yako.
Ah.
Sasa sikia. Sipendi ukae naye karibu. Na sitaki tena nikije kuona kwamba upo naye karibu. Nitakuja kufanyia kitu kibaya. Na hisi tumeelewana.
Sawa, nimekuelewa.
Sio umenielewa tu. Nikija kuona naye karibu, utajua hapo hapo. Unaweza ukaenda. Halafu kukutana mimi na wewe, usiende kumwambia mwenyewe Razia. Mimi na wewe tu. Unaweza ukaenda.
Shikamoo kaka KB.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Unatoka wapi?
Nimetoka shule.
Shule? Kwani shule hamjafunga?
Hatujafunga sisi, bado tunaenda.
Mbona wenzako hawaendi shule? We,
Mi sijui.
naomba uniambie ukweli. Kipi kinachoendelea?
Billy.
Billy na Razia wamefeli, sio? Wamefeli. Okay, sawa. Nimeshaelewa. Sawa, nenda.
Bro.
Vipi?
Fresh. Pole na kazi.
Fresh. Vipi, unaendeleaje?
Ah, fresh tu.
Umeishi kuhusu msosi?
Ah, mimi nishakula mbona. Yaani hapo wewe tu. Nikuachia.
Sio? Kweli. Vipi, hebu njoo kidogo tubonge.
Ah.
Unajua nini mdogo wangu? Unajua mimi najivunia sana nikiwa na dogo ambaye gentleman. Kwa dogo ambaye ni fighter. Ila najisikia vibaya nikiwa na dogo ambaye niko kolo. Yaani ana mambo ya kishamba.
Mimi sio kolo bro.
Ah, najua.
Au nione kama mimi napambana.
Naona unapambana ndugu wangu. Sema nini? Shule mnafungua lini?
Ah. Shule tutafungua tu, mimi si nitakutaarifu bro. Maana hapo wenyewe kuna teacher alisema mpaka atupe kwanza taarifa ndo tutokee shule.
Ah, kwa ndo hivyo au sio?
Yeah.
Nikwambie kitu mdogo wangu. Siku zote mtoto ni mtu mzima ambaye anayekuwa, na mtu mzima ni mtoto ambaye aliyekuwa. Wewe umefeli.
Ndio.
Taarifa zako zote ninazo. Wewe umeshafeli.